Mara baada ya mechi za mzunguko wa raundi ya tano ligi kuu ya NBC kumalizika, mjadala uliibuka kuhusiana na waamuzi, hususan kwenye mechi ya Simba na Singida Fountain Gate, mechi ambayo Simba iliibuka na ushindi wa magoli 2-1, lakini watu wengi walikuwa wanalalamikia goli la Moses Phiri kwamba ni offside. Ndo huo ulikuwa ni mjadala ambao uko mjini, lakini Ally Kamwe anasema kuna mjadala mwingine ambao ulikuwa unaendelea chini chini na unamhusu golikipa wa Yanga. Yeye ameposti picha ya golikipa wa Yanga na kuandika hivi: mjadala mwingine uliomalizika kimya kimya kwenye vijio vya soka ni huu. Sasa hivi magolikipa wote wa timu zote pinzani wanajifunza kwa Djigui Diarra. Makofi mengi kwa screen protector. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe akidai kwamba magolikipa wa sasa hivi wa ligi kuu ya NBC wanajifunza kwa golikipa huyu bora kwa misimu miwili mfululizo tangia atue katika ligi yetu. Lakini pia amesahau kwamba golikipa huyu ni misimu yake miwili amefungwa pale na Ihefu. Lakini licha ya Djigui Diarra kufungwa na Ihefu haiondoi kwamba yeye ni golikipa bora hapa nchini kwa hivi sasa. Kwa misimu miwili mfululizo amekuwa akichukua tuzo. Mara baada ya ujio wake amemtoa Aishi Manula ambaye alikuwa anazoeleka kwamba Aishi Manula huwa ndio ananyakua tuzo za ligi kuu ya NBC, lakini mara baada ya ujio wa huyu mwamba yeye ndio yupo sasa na anaendelea kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga, na amefanya vizuri msimu uliopita pia kwa kudaka mechi za kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga iliishia hatua ya fainali. Bahati mbaya USM Alger akaibuka kuwa mabingwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.